Ni comment zipi ambazo ukizipata huwa zinakukera we kama star? Maana kuna mastar wengine wakiongelewa vibaya hawataki, wao wanataka tu waongelewe vizuri. Ni comment zipi ambazo ukizipata huwa zinakukera?
Mi comment mbaya yote inakaga inaniumiza. Ya comment mbaya yote inakaga inaniumiza, lakini mtu mbaya inakaga najicontrol siwage najibia zile comment.
Dj Pro ni moja kati ya majamaa ambao wanapenda wanawake weupe au wanawake weusi.
Wanawake weupe, sijawahi kupenda mwanamke mweusi.
Okay.
Ukiwa mweusi sitakupenda hata ufanye nini. Ilikuwa mshike mshike, ndio hivyo, si unajua tena familia ikijua hicho kitu inakaa
Ni msanii gani ambaye ukimuona unaona hapendi kuambiwa ukweli, hata akikosea ukimwambia ukweli lazima tumtagombana?
fizo.
Yes, wapenzi watazamaji, wapenzi wa BujahitTv, hii ni BujahitTv na Nancy Amanda kwenye microphone. Hapa niko na DJ Pro, nyuma ya kamera yuko Juma Jux Professional, mambo yako fire ni ndani ya mjengo wa BujahitTv. Mambo vipi DJ Pro?
Bara poa ni aje mama.
Uko fresh? Umetoka kulezea mwana, naona umevaa white and red.
Namshukuru Mungu. White, black, red yani.
Yeah. Naona mambo ni moto. Hii ni couleur préférée ya msanii wetu Lolilo. Niko na juu.
Na mimi couleur préférée yangu mimi napenda rouge na jaune.
Kumbe mnafanana, ni rouge na jaune. Si amewahi
Lakini ni sawa, wastari wote ndio hivyo. Mimi na nini tuko wastari, inabidi tu, si unajua kila siku nani mwanga unaleta ni nuru.
mnapendaga vitu ya kuwakawaka nini?
Kwa hiyo jaune ni nuru nini, alafu dhahabu ni ya jaune.
Okay. Okay. DJ Pro, unajisikiaje kuwa hapa mjengoni? Unaona mambo yako mapya mapya nini?
Bana naona kweli mko vizuri, nafurahi kwanza nimefurahi kufika hapa. Naona studio iko vizuri, hivi ni vitu ambavyo tulikuwa tunahitaji kila siku Burundi, naona viko vinaenda vinakuja pole pole. Yeah, Mungu awajalie mzidi kufanya na zaidi zaidi hapa.
Okay.
Yeah.
Ungetamani kujua ni nani aliyekaa na kufikiria hii design?
Kuna kipindi nilifuatiliaga mlifanya, sababu mimi ni mtu ambaye anapenda kufuatilia fuatilia cha surprise.
Surprise. Yeah.
Yeah, mimi napenda kufuatilia sana vipindi vya Burundi.
Okay.
Niliona nikafuatilia gisi Kuki alikuwa anaelezea alivyo design kupitia kompyuta nini na nini vitu kama yeah.
Okay. Nasikia una muda kweli na kazi zenu, una muda na mambo yenu, kwa sababu hizi kazi ambazo mnazifanya inakuwa ni vizuri uchukue na muda mwingi sana kwa kwenye mitandao na kuona mziki unaenda aje.
Yeah. Yeah, ni kweli.
Ukitizama kwa sasa mziki wako unafikia wapi?
Namshukuru Mungu, muziki wangu kidogo umepiga hatua kidogo, japokuwa sio sana, lakini ile kidogo tunashukuru Mungu. Yani kikubwa ni kumshukuru Mungu mpaka nafasi hii kwenye nipo, basi kumshukuru tu Mungu. Yeah.
Kuna interview nimewahi kuona, sikuifuatiliaga yote lakini nikaweza kuona nusu tu kidogo hivi, ukawa unaulizwa nguo ulizovaa umenunua bei gani, ukasema milioni 4, sijui nikaza mwenyewe nikasema da milioni 4, nikakaa nashtuka hivyo.
Yeah.
Kwa ni kweli ni milioni 4 au kuna zile mambo zenu mastaa wa sometimes mnataka tu mtuzingue?
Kitu kimoja watu wanatakiwa kuelewa, lile koti ambalo nilivaa ilikuwa ni suti. Yeah, lile koti lilinunuliwa nje Europe, lilinunua euro franga elfu euro 1000. Euro 1000 tukipiga hesabu ni kama milioni 3 na kitu. Umeona? Kwa hiyo kwa haraka haraka mimi sio gharama zangu mimi. Watu walishtuka, waliona huyu jamaa anavaa nguo sio gharama zangu mimi. Yupo mtu ambaye anaweza kujitolea akasema bana, acha nimnunulie huyu msanii wangu sababu apendeze. Umeona? So kwa hiyo ukisema pale anashtuka, anavaa milioni 4, haiwezekani. Lakini kuna mtu ambaye anaweza kusema nakubali hata kumnunulia msanii wangu gari zaidi hata milioni 10 ili mradi tu nimuone msanii wangu anatembea vizuri, umeona? Kwa hiyo ilinunuliwa bei hiyo na kiatu nini na nini, kwa hiyo viliangukia kama milioni 4. Sasa nilivyosema vile kila mtu alishtuka, lakini zile zilikuwa gharama za mtu ambaye aligharamia.
Okay. Unapoongelewa na watu maneno kwamba labda una fake life, maneno ya kwamba we ni mwongo, kwa sababu kuna hata jamaa mmoja niliyefanya naye interview nikawa namuuliza kuhusu mastaa fulani fulani, alivyofikia kwa DJ Pro akasema DJ Pro ana roho nzuri sana lakini ni muongo sana.
Sana. Mashallah.
Kwa hiyo nilipopataga hiyo habari ya kwamba ni muongo sana, afu nikaona tena milioni 4, nikasema basi kumbe kweli atakuwa labda anadanganya.
Milioni.
Kwa hiyo unapopata hizo habari kwamba watu wanakuongelea wewe ni una fake life, wewe ni mtu ambaye kuhusu uongo ni normal, sote sometimes watu wanaongopea.
Nafurahi sababu huwezi ukaongelewa kama uko star. Ukiangalia sisi tulianza muziki kuna mastaa wawili sijui watatu Burundi nzima, unaona. Tulikuwa nakumbuka kipindi hicho nilikuwa mdogo sana, mdogo kabisa, tulikuwa tuna mimi naishi barabara 10 Alafu Lolilo ni mtu ambaye alianzaga muziki Buyenzi pale, alikuwa anapenda kushinda barabara 10 namba 10 na kitu hivi.
Mm.
Ya. Kwa hiyo tulikuwa tuko watoto tunaendaga Lolilo akaenda pale tunaenda tunamzubalia, tunasikia raha vitu kama hizo. Umeona? Kwa hiyo nikaenda na yaiga yale maisha yao wanakuwa kwa hivi, unaona? Kwa hiyo star ni mtu ambaye tulikuwa tukikaa sehemu tunabishana tu. Mbona mjua fulani huyu?
Mm.
Hivi na hivi. Kwa hiyo sasa mimi nishagawahi kukutana naye nikapiga naye picha.
Mimi nishawahi kumsalimia.
Mimi nakumbuka picha kipindi hicho tulikuwa na picha, tulikuwa watoto na picha hata mpaka hivi iko ndani.
Eh. Hapo akina Lolo anavaa nguo kubwa sana.
Kwa hiyo tulikuwa tunaongelea vile sasa yale maisha nikayachukuliaga vile sasa nimeyaleta huyu huko kwetu sasa. Ndio nikachukulia kwamba yale maisha ya zamani tulivyokuaga ndio sasa yametufikia na sisi.
Mhm. Mm. Na nyie
Kwa hiyo tukiongelea ongelewa vile naona kumbe nishakuwa star sasa.
Okay. Ni comment zipi ambazo ukizipata huwa zinakukera we kama star? Maana kuna mastar wengine wakiongelewa vibaya hawataki, wao wanataka tu waongelewe vizuri. Ni comment zipi ambazo ukizipata huwa zinakukera?
Mi comment mbaya yote inakaga inaniumiza.
Mm.
Ya comment mbaya yote inakaga inaniumiza, lakini mtu ambaye nakaga najicontrol siwage najibia zile comment. Nakaga na feature hisia.
Mm. Mm.
Yeah.
Wewe ni moja kati ya wale mastaa ambao wakicomment vitu vibaya kwenye post zao huwa wanafuta au we?
Naachaga watu wanaona, lakini wage inaniumiza. Ya, naumiaga kabisa lakini najikazaga.
Mm. Mm. Hivi kwa siku huwa unaposti mara ngapi Instagram?
Mimi naweza ngafanya hata siku tatu siposti. Siwagi na shoba kuposti kwenye Instagram au account yangu yoyote ile.
Mm.
Kuna wakati hata naweza nikaikaa wiki nzima siposti kitu chochote mpaka mtu anauliza vipi mbona hata kuachana na Instagram, mitandao yote unajua. Hata WhatsApp, Instagram, Facebook unaweza kufanya hata siku nne siposti kitu.
Okay.
Nataka nikiposti kitu kiwe kitu cha mtu ambaye anataka ajifunze kitu. Yeah.
Video yako mpya ambayo ni ya hapa karibuni sana ni hii ambayo ulifanya na ya MB Data na Kingorongoro.
Na mbidata Kingorongoro.
Huyu dada ambaye ulimtumia, kuna sehemu tuliona anavaa gauni, hii gauni ya harusi, na watu wanapenda kusema kwamba mtu akiigiza amevaa hii gauni mara nyingi haolewi.
Hata kuja kuolewa.
Yeah. Ilikuwa rahisi kwake kuwakubalia kufanya hicho kitu?
Kwanza nilivyomwambia yule pale alikuwa so moda ambaye anatakiwa afanye ile scenario.
Mm.
Yupo ambaye alikuwa ameshaandaliwa, lakini alivyosikia zile scenario alikataa. Akasema kwa mimi siko tayari kufanya vitu kama hizo na nini, na mimi video yangu nataka kile kitu kionekane.
Yeah.
Kwa hiyo alivyokataa nikaonana na ule pale, nikaongea naye kazi, na yeye kidogo alikuwa mbishi, lakini nikamwambia inatakiwa tu umeshajiingiza kwenye kazi za umodo, video vixen na nini. Kwa hiyo inatakiwa kukubaliana na matukio.
Mm.
Alikubali, tulikubaliana pesa ambayo anaitaka, tulimpa. Basi akapelekwa saluni pale wakamtengeneza, akavikwa vile, basi akaenda kushuti. Lakini alikataa tusiposti kabla video haijatoka.
Mm.
Alikataa kabisa.
Okay, na kitu gani ambacho kilikuwa ni kigumu sana kipindi hiki ambacho mnashuti hiyo video, kwa sababu nyimbo ambayo kwa mastaa wa kuzidi umoja wakishakuwa wawili watatu mnakuwa mmeshakuwa wengi. Kunakuwa na ile afu mastaa mnakuwa na ile kitu ambayo kila mtu anataka akisema ndo asikike. Ni nini ambacho kiliwasumbua sana kwenye shooting ya video yenu?
Mimi ni mtu ambaye nakaga mkorofi kama Lolilo.
Mm.
Mimi nikiwa kwenye video nataka kila mtu anisikie mimi, uwe director, uwe nani, uwe nani, nakaga mkorofi sana. Yaani nikisema zimeni mtazima tu. Hata ubishe nini utazima tu.
Sasa yeye director nishaona kwamba ni lazima liwashwe.
Utazima tu.
Yeye kameramani anaona akizima.
Nakumbuka tulivyokwenda kule kushuti kwenye ile barabara kule.
Mhm.
Tuliendaga tu kama watu, tuliendaga gari mbili, tulikuwa kama watu wanane.
Mm.
Tulifika kule tulikuwa mimi na wasanii wengine na madirector na nani. Tulipofika kule tulitakiwa kwanza kwenda kuomba ruhusa ya kushuti. Tulipokwenda kuomba ruhusa wakatuambia sawa nini na nini vitu kama hivyo. Ilivyokuwa kwenye masuala ya kulipa, tukalipa hela, lakini baadaye wakaja wakatugeuka kidogo. Wakasema oh no, inatakiwa mshuti tu hapa basi, na sisi tutakiwa tushuti sehemu tofauti kule.
Mm.
Ilivyokuwa kule mimi nika panic sasa. Nikaanza kuongea.
Mm.
Nikaongea ongea, nikashout afu na shout na nafokeana na mtu ambaye ni mkubwa. Umeona? Kwa hiyo haikuleta picha nzuri. Wakawa wananituliza nini na nini, nikamwambia basi gisi mnanituliza tuache kushuti, tusiendelee.
Mm.
Yeah. Watu hawakuelewa, lakini video mmeona imetoka, lakini kuna vitu vingi tumemiss kule hatukushuti. Kuna vitu ambavyo tulitakiwa tushuti kule, kuna sehemu, kuna miti fulani tulitakiwa tushuti, lakini hatukushuti, lakini video ilitoka na watu wakaiona kali.
Mm. Mm.
Umeona?
Mm.
Lakini nilivyochukua tu maamuzi tutoke hapa tukashuti kule sehemu ambayo tuliandaa location nyingine, ilikuwa hivyo hivyo walibisha, lakini ilikuwa ni hivyo hivyo.
Mm.
Tulitoka tu.
Mm. Kati yenu aliyesumbua muda wa kurekodi studio alikuwa nani?
Hakuna.
Nyote mlikuwa mko tu vizuri?
Ya Mbidata nirekodi, alikuwa yupo kwenye lebo ya Amiri, Kingorongoro alikuwa yupo kwenye lebo ya Amiri.
Okay. DJ Pro, wewe kama mwanamuziki wa Burundi, kama mtu ambaye ndoto zako ni kufikisha muziki wa Burundi mbali sana, unatarajia kufanya nini labda ili mziki wako, kwa sababu mziki wa Burundi peke yako huwezi kuupandisha, mziki wako upande zaidi sana, unatarajia kufanya nini?
Yeah. Kitu cha kwanza naombaga kila siku ushirikiano na wasanii wenzangu. Mimi ni mtu ambaye nakaga sana najipendekeza mwa wasanii. Mimi ni mtu ambaye naombaga sana support kwa wasanii wenzangu. Japokuwa kuna baadhi ya wasanii wamenidisappoint, kuna baadhi ya wasanii wamenikosea. Lakini mimi huwaga sikatiki moyo. Nasema kila siku tunatumikia Burundi. Sisi wote ni Warundi, tunatumikia nchi yetu. Umeona? Kwa hiyo jinsi tunavyotumikia nchi yetu, sisi ndio tutafanya muziki wetu ufike mbali. Tukisema unajitumikia wewe mwenyewe kama wewe mwenyewe, hautafikisha muziki wa Burundi mbali. Ukiangalia watu walitumikiaga nchi, walitangaza Burundi, na sisi ndio hivyo wadogo zao tunakuja tunaitangaza nchi. Pole pole tutafika.
Nakumbuka mara ya mwisho kufanya interview na wewe nilikuuliza ni kitu gani ambacho umekimisi, ukaniambia kwamba kitu ambacho umekimisi ni kupanda bisi.
Hapana bisi.
Yeah.
Yeah.
Kutokana na ulivyokuwa umekimisi hicho kitu, lakini nakumbuka uniambia ni kitu ambacho unakimisi lakini na huwezi kukifanya.
Yeah.
Okay. Kwa sasa ni kitu gani kingine tofauti na kupanda bisi ambacho umekimisi lakini huwezi kukifanya? Tu mazoea.
Mazoea.
Kwa unamisi kufanya mazoea na nani, na watoto?
Na mimi kufanya mazoea na watu wa kawaida. Unaona kuna yale mazoea tulikuwa tunapendaga, unakutana unazoeana na mtu sana, mtani mwingi sana hadi unazidi, lakini sasa hivi sipendi mtani na watu. Sana mtani ukiwa mwingi sana mnavuliana adabu. Sasa hivi
Yeah, mazoea sio kitu kizuri kwa sababu hata bila kuwa star, mazoea sio kitu kizuri.
yeah, sio kitu kizuri. Yeah.
Unajua mtu anaweza kawa na kuheshimu, mtu anaweza kawa na kuogopa. Nishavionaga sana hata kwangu, mtu ambaye sijawahi kuongea naye, yaani anakuwa na ile kitu, huyu demu anakuwa sijui anakuwa yuko vipi.
Yeah, kweli.
Siku akipata chance ya kuongea na mimi kwa sababu ni mtu poa nini tunacheka, kumbe uko hivyo. Sasa inakuwa ameshaanza kunizoea mpaka mwisho wa siku anaanza kukuambia yani kitu ambacho asingewahi kukuambia, lakini kwa sababu ashakuzoea na kuambia.
Bas. Aha. Kweli kabisa. Yeah.
Okay, DJ Pro, ni nini ambacho unakipenda sana kwenye maisha yako tukitoa mziki? Kwa sababu ana mziki kila siku ukiulizwa unasema unapenda mziki. Ni kitu gani ambacho unakipenda sana?
Kuachana na muziki, napenda maendeleo, napenda, alafu mimi nakaa ni mtu wa kubuni vitu sana tofauti.
Yeah, tuachane na mziki.
Napenda kuikaa chini nifikirie sana nibuni kitu gani, nifanye kitu gani chenye kila mtu atanishangaa. Mimi ni mtu wa hivyo. Ndio maana ukionaga hata naenda kwenye tukio lolote na nahakikisha lile tukio hata niligeuze la kwangu. Kwa hiyo nakaga na kusoma, mimi ni mtu wa kubuni vitu sana.
Okay, platform show vipi?
Ipo inafanya kazi.
Lakini ni kama ina muda mwingi, ina muda mrefu inafanya kazi, lakini haipandi sana zaidi kutokana na muda ambao inafanya kazi. Nini tatizo hapo katikati kinachofanya platform inabaki iko inakaa yani hailali, haiamki, haikai, yani iko tu iko hapo.
Yeah. Ipo kawaida.
Yeah.
Wanakuambia kila siku kwenye maisha mtu ambaye anaendelea kuwa pale, hata sisi wenyewe tungekuwa tunaishi tuko kama vile umezaliwa na miaka 10, unaendelea kuwa na miaka 10 milele, usingekuwa na miss kitu chochote. Umeona? Lakini ukiwa uko unazaliwa na mwaka mmoja, unapanda hadi unazeeka miaka 40 50, kuna vitu unavimisi. Unakumbuka la nilivyokuwa na miaka 5, nilikuwa hivi na hivi na hivi, nilikuwa naenda kucheza mpira, kwa hiyo unavimisi vile vitu. Lakini ukizaliwa na miaka 10, ukibaki na miaka 10 milele, hutakuwa na stress ya kitu chochote. Kwa hiyo kama sisi tuko pale, tuko pale vile vile. Kwa hiyo tukija kufanya makubwa, sisi ni watu actually ile platform kama platform ni media ambayo haitaki kupanda sana, haitaki kushuka sana. Tupo pale kama sisi, lakini tupo kwa sababu ya wasanii. Ni media ya msanii, ilikuja kwa sababu ya kusupport wasanii. Ukiangalia sisi ni watu wenye hatutangazi kitu chochote. Hata kama Diamond alikuja Burundi, alifanya show Burundi, tutamtangaza msanii wa Burundi fulani alikuwa na Diamond hivi na hivi. Hatufanyage tuseme Diamond kaja Burundi eti hatunaga hizo. Sababu ya wasanii wa Burundi tu, na vipo vitu vingi ambavyo tunaviandaa siku za mbele. Kwa hiyo huenda vitakuja kutupandisha sana au vikatushusha kabisa. Kwa hiyo siku za mbele wajiandae tukuona vitu vipya. Yeah. Hii corona imetuzuia kuendeleza vitu ambavyo tulikuwa tunaviandaa, sababu mimi ni mtu ambaye napenda sana vitu vyangu vinatoka South Africa. Napenda sana kutumia vitu vya kule, ni vitu ambavyo navizoea, ni vitu ambavyo navijua bei yake viko vipi. Kwa hiyo wategemea kuona tu vitu vipya vinakuja very soon, tutakuwa tu wengine tofauti yani na kisema tuzoea.
DJ Pro ni moja kati ya majamaa ambao wanapenda Wanawake weupe au wanawake weusi?
Wanawake weupe. Sijawahi kupenda mwanamke mweusi.
Okay.
Ukiwa mweusi sitakupenda hata ufanye nini.
Mwanamke, sifa ya mwanamke mweupe ni ipi?
Sifa ya mwanamke mweupe anajionaga yeye ni mrembo. Alafu sababu mimi ni mweusi, natakiwa tu ndo hivyo, nipendana na mwanamke mweupe.
Okay. J Pro yuko na familia, hicho ni kitu ambacho tunakijua sisi wote. Hivi ishatokeaga DJ Pro akampenda mwanamke mwingine tofauti na mke wake?
Ishatokea. Yeah.
Kipindi ambako ilitokea nyumbani ilikuwa vipi?
Ilikuwa mshike mshike, ndio hivyo, unajua tena familia ikijua hicho kitu inakaa. Vinatokeaga baadaye tunajikosoa. Na hakuna binadamu ambaye anaweza kusema mimi naishi miaka yote sijakwaga nasema eti nampenda mtu fulani au katokea kumpenda mtu mwingine tofauti na inatokeaga.
Okay. Hivi usingekuwa mwanamuziki,
Yeah.
ni nini kingine ungekifanya ambacho kingekufanya wewe maarufu tofauti na muziki?
Nilikuwa mcheza mpira mimi, nilikuwa nachezaga kwa timu ya Mosini ya barabara ya 10. Tulikuwa nakumbuka nilikuwa nacheza namba 7 kwa Depa.
Ungekuwa mcheza mpira ungecheza namba ngapi?
7.
7.
Yeah.
Kwani hivi namba 7 huwa ni yule ambaye anakimbia sana uwanjani?
Yule anakimbia sana yule anataka pasi sana.
Ah, sasa bora kama kukimbia ufana.
Kipindi hicho nilikuwa mwembamba sana, ukiangalia nimenenepa hivi. Nilikuwa mwembamba sana. Nilikuwa napenda mpira sana.
Okay. Okay.
Yeah.
DJ Pro unatuandalia nini ambacho kitakuja kama surprise?
Video mbili ambazo zinakuja ni kali, ni surprise hizo kwa mafans. Kuachana na video mbili, kuna vitu ambavyo sijataka kuvitangaza lakini vinakuja kwenye huu mwezi wa kuja. Ndio kama gisi nilisema kuna vitu vinaandaliwa huku, huenda vikawa vikatusaidia vikatufikisha nafasi kubwa au vikatushusha. Kwa hiyo vinakuja kama surprise.
Okay. Na siri ya kufanya video kali ni ipi?
Sio kufanya video kali tuliiga kwa kubwa zetu, sababu ukiangalia kubwa zetu ndio walituanzia video kali. Na watu ambao walikuwa wanajitolea, unakutana na mtu anafanya video anasema huyu jamaa vipi? Mbona anafanya hivi na hivi? Kwa hiyo tunawaiga, tunaangalia kitu gani anafanya, basi unasema nani, mimi nataka niwe kama yeye, nifanye kama yeye. Basi.
Ni msanii gani ambaye ukimuona unaona hapendi kuambiwa ukweli, hata akikosea ukimwambia ukweli lazima tumtagombana?
Fizo.
Kwa nini?
Ndio hivyo yuko. Yeah.
Ulishawahi kumwambia kitu akawa kama haelewi akapanic hivi? Okay. Na ni star gani ambayo unamjua yuko na sira karibu, mkigombana ni lazima tu mtapigana?
Lazima mtapigana. Haijawahi kutokea nikaongea na msanii wote akapanic hivyo. Yeah, haijawahi, sijui ni nani.
Okay. Turudi kwa DJ Pro, tuachane na mastaa wenzako kwanza, hapo tumerudi kwako DJ Pro. Tofauti na hiyo roho ya mapenzi ambayo uko nayo, tukiachana na huyo uongo ambao sometimes unaongea, lakini kuongea uongo ni dhambi, unajua. Ni dhambi.
Ni zambi.
Yeah. Tukiachana na ni kitu gani kingine ambacho kimejificha ndani yako watu hawajui?
Kitu ambacho kimejificha ndani yangu mimi na maumivu mengi ambayo watu hawajui. Kama niliona EP yangu nilifanya inaitwa Feel Pain, nisikia maumivu, maana yake Mkirundi mvumo babaro. Nilifanya EP ya title hiyo ni kutokana na nilivyoanza kutengeneza ile kazi, nilikuwa na maumivu sana, nilikutana na vitu vingi, wani disappoint nini na nini, vitu kama hizo. Kwa hiyo nilikutana na vitu vingi sana huku nyuma. Kwa hiyo mimi nina maumivu mengi sana yenye watu hawajui. Lakini Mungu ananisaidia, nazidi kuyamudu, sipaniki, sifanyi nini ya basi.
Na tukizungumzia usaliti haraka haraka unaelewa nini?
Usaliti haraka haraka naelewa kwamba anytime mtu anaweza kukuua bila wewe kujua.
Okay. DJ Pro, wewe ni mtu ambaye ulikaa muda ambayo ulikaa hauko Burundi, ulikuwa uko South Africa.
Yeah.
Tulikuwa tunaona picha zako, tulikuwa tunaona nini.
Yeah.
Kitu ambacho kilikuwa kilikuwa kama maisha magumu South Africa na mpaka wewe ukaona tu bora urudi zako. Ilikuwa nini?
Kuitwa foreigner. Foreigner ni mkimbizi. Yeah, South Africa wana hiyo kitu sana.
Okay.
South Africa hata uwe mtu gani, ukiwa tu huko mtu anajua huyu hapa kaja. Hata utumie passport, utumie kitu gani, kitambulisho chochote kile unajua, utaitwa foreigner. Ukiitwa foreigner pale huna thamani.
Okay.
Kwa hiyo wana ile bana, hata ufanye kitu gani, hata ufanye kitu kikubwa gani, huyu si foreigner tu. Mnakuja kwenye nchi zetu hivi na hivi na hivi ya. Kitu ambacho kiliniuma sana, ndo kitu kinanifanyaga mimi sitamani kurudi South Africa. Bora nibaki kwetu. Na ndio maana nasema kila siku Warundi tukijua thamani ya kuitwa Warundi kwenye nchi yetu, tujivunie hicho kitu. Tukitoka hapa tukienda nchi za watu, tukikaa nchi za watu, tutajuaga thamani ya kuwa nchini kwenu ni nini.
Yeah.
Tuliwahi kupata habari ambazo tukawa hatuna nazo uhakika. Hapa wewe ndio utatuhakikishia au tuambie walitudanganya. Huyu mwanamuziki wa kike ambaye anajulikana kwa jina la Brina.
Blina. Blina msanii?
Ya ni Brina. Mope mope hivi.
Yeah.
Iliwahi kusemekana sana kwamba upo naye kimahusiano.
Toka muda gani walisema?
Sasa hii kuna miezi kama minne.
Okay.
Yeah, miezi kama minne mitano hivyo ndo nilikuwa nasikia hizo habari. Niliwahi kumtafuta yeye kuongea naye, lakini tukawa hatukuweza kukutana.
Yeah.
Siku nilokutana naye ilikuwa kwenye mkusanyiko sijui wa kundi ambayo naifanyia naigizia, nikawa na sio tena lazima nimuulize hiyo, nikamuuliza nyingine kwa sababu kuna nyingine tena habari nisikia natoka tena na mwigizaji wa movie.
Okay. Oh,
Yeah, nikasema basi gisi yuko kwenye movie, acha nimuulize kuhusu mwigizaji wa movie.
Yeah. Wa movie, ah.
Siku nyingine nitamuuliza kuhusu mwanamuziki. Leo sasa wewe umefika, kwa ni lazima wewe ndio unijibu.
Ah, okay. Kwa hiyo ulivyomuuliza kule kwenye masuala ya movie anatoka na mcheza movie, alijibu?
Vipi? Alikataa, alisema yeye hatoki naye, lakini hata mwigizaji pia alikuwa hapo.
Alikataa.
Naye nilimuuliza akasema no, tuko tuna mazoea.
Eh. Ah, basi sisi tuna mazoea, tunafanya. Blina ni msanii mzuri, ni msanii ambaye anakuja anafanya vizuri. Ukiangalia ashafanya kama kazi mbili ya ni video anafanya vizuri, ni msanii ambaye namuelewa, ni msanii mwenzangu, kwa hiyo niko tayari kumsupport kwa kila kitu ambacho anakifanya. Kwa hiyo tunaishi kama familia. Umeona, ukiwa msanii ni msanii ni familia tayari.
Okay.
Yeah.
Unaponijibu uwe unakumbuka kwa sababu mwisho wa kipindi utaniambia ni vitu vingapi ambavyo umenidanganya na kuogopa niliambiwa wewe ni mwongo sana.
Okay.
Kwa hiyo tukimaliza tu utaniambia umenidanganya vitu vingapi.
Sawa, haina shida.
Okay, DJ Pro, ukitizama watangazaji wa Burundi wako wanafanya kazi vipi? Hawa ambao wanafanya kazi ya kufanya mziki wa Burundi labda uwe na maendeleo zaidi.
Watangazaji wanafanya vizuri, sio kama mwanzo. Ukiangalia mwanzo kulikuwa na ile kubagua, walikwambia inatakiwa hawa tuwafanye hivi, hawa tuwafanye hivi, unaona. Lakini kidogo hivi sasa nimeona.